Niwashukuru wote walioshiriki kufanikisha tukio hili la leo. Kwetu sisi wana Kigamboni niseme ni tukio kubwa. Tunafarijika sana, tumelifurahia sana, lakini tunaamini pia lina tija sana kwa vijana wetu katika eneo letu la Kigamboni. Mengi yamezungumzwa hapa na wote waliotangulia kupita hapa, na yote yaliyozungumzwa yana umuhimu mkubwa, na mimi singependa kurudia. Ya milioni 200 ni pesa nyingi ambayo ingeweza kufanya vitu vingi. Kwa thamani hiyo ya pesa, tunawajibika kuhakikisha kwamba kilichofanyika hapa kinatunzwa na kinaendelea kunufaisha wote walengwa, kwa maana ya wale wote ambao watatumia uwanja huu, watoto wetu, vijana wetu, kwa ajili ya mchezo huu wa basket. Lengo ni kuendeleza na kukuza vipaji. Tunaamini Kigamboni tuna vijana wengi, tuna watoto wengi, tuna vipaji vya kutosha. Si ndio jamani? Tuna vipaji vya kutosha. Kwa hiyo hii kwetu ni fursa, na ndio maana tunasema tumeifurahia sana. Tumefurahi sana kupata uwanja huu. Kwetu ni fursa kubwa sana kwa watoto wetu, kwa vijana wetu, kuhakikisha kwamba vile vipaji tulivyo navyo basi vinaendelezwa kupitia uwanja huu, na tunazalisha wachezaji wana michezo wakubwa ambao watashiriki kwa ngazi mbalimbali kubwa na kuirejeshea sifa Kigamboni yetu. Na hili linawezekana kama sisi sote kwa umoja wetu, kwa maana viongozi wa mchezo huu kwa wilaya ya Kigamboni, lakini kwa ngazi tofauti kuelekea taifa, na wengine wote kushirikiana kwa pamoja kuhakikisha hili linawezekana. Vipaji vipo na fursa ndio hii, kwa maana ya uwanja umepatikana. Kazi iliyobaki ni ya kwetu kuhakikisha kwamba tunatumia fursa hii vizuri na inazaa matunda. Niwapongeze sana Premier Projects kwa kutuletea uwanja huu. Serikali inafanya jitihada kubwa sana. Mheshimiwa Rais amekuwa akizungumza kwa nyakati tofauti, lakini pia amekuwa akielekeza fedha kupitia Wizara ya Michezo kwa nyakati tofauti kuhakikisha kwamba sekta ya michezo yote kwa ujumla wake, sio basketball peke yake, inapiga hatua kutoka hapa tulikotoka, na tunaendelea kuzalisha wachezaji wakubwa zaidi ya wale ambao wamekuwa wakituwakilisha kwenye mashindano mbalimbali makubwa na kutuletea taifa letu sifa. Sasa nguvu ya serikali peke yake bila wadau itakuwepo, lakini tija yake itakuwa sio ya haraka zaidi. Muhimu sana wadau wote tushirikiane, na nichukue fursa hii kuwaomba wadau. Tumeanza na wenzetu Premier Projects wamejitokeza, lakini naamini wako wengi. Kigamboni tuko vizuri, tuna maeneo ya kutosha. Tunataka kujenga uwanja wowote, kujenga facility yoyote itakayosaidia kwenye kitu chochote, tuko tayari. Tutakupa ardhi ama tutakupa eneo ambalo utalitumia vizuri na ambalo tunaamini kwamba kwa project ambayo utaiweka itatusaidia sana kwa jamii yetu ya Kigamboni na Watanzania kwa ujumla. Kwa hiyo niwasihi na nichukue fursa hii kuwaomba wadau mbalimbali wajitokeze, waje jamani, Kigamboni bado tuko vizuri, tuna ardhi ya kutosha. Ukija hapa kama hii eneo hili Mheshimiwa mbunge amefanikisha ndani ya saa kadhaa na imepatikana uwezekano wa kulitumia, maeneo mengine pia inawezekana. Kwa hiyo ni nyie tu kujitokeza ili tuweze kuisaidia serikali yetu, kuiunga mkono serikali yetu hii inayoongozwa na Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kusonga mbele katika sekta ya michezo na burudani. Nimalizie tu kwa kuwataka wale wote ambao wanaokwenda kusimamia uwanja huu Endelea kuwa mali ya Kigamboni na utasimamiwa na Kigamboni na jao vizuri, basi ukasimamiwe vizuri na ule yeah. Tusije tukapita hapa baada ya siku mbili tatu tukaona rangi ya kijani hii imekuja kuwa blue na njano. Hakikisheni mnasimamia kwa umakini mkubwa, uangalizi unakuwa kwa kiwango kikubwa kuhakikisha uwanja huu unaendelea kung'aa kama ambavyo tunaupokea hii leo na tunauzindua hii leo, na mwisho wa siku uweze kuleta tija, kuzalisha vipaji na kuendeleza vipaji vilivyopo kwa faida ya wanakigamboni, lakini kwa faida ya taifa hili kwa ujumla. Lakini sitakuwa nimewatendea haki wakazi wa Kigamboni kama nikimaliza kuzungumza hapa bila ya kuwakumbusha jambo letu muhimu kabisa. Agasti 23 ambayo ni wiki ijayo siku ya Jumanne ni siku ya sensa ya watu na makazi.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.